Timu hiyo inayoundwa na maafisa waandamizi kutoka TASAF makao makuu inaingia wiki ya pili hivi leo ikihakiki majina ya watu ambao wanadaiwa kuwa wamekufa lakini wameendelea kunufaika au majina yao wameendelea kutumika kama wanufaikaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Taarifa za awali zilidai kwamba watendaji 72 kutoka kata za wilaya ya Hai walikuwa wanahojiwa na TAKUKURU kutokana na madai ya kutumia vibaya fedha zinazotokana na mfuko huo wa TASAF. Kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kilimanjaro, Holle Makungu, amesema hata hivyo kwamba hakuna mtu ambaye hadi sasa ameshikiliwa kutokana na tuhuma hizo, ingawa amekiri kuwepo kwa harakati za kufuatilia kuhusiana na madai ambayo yaliibuliwa hivi karibuni. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira atazungumza nasi hivi punde kujua nini ambacho kinaendelea katika timu hiyo ambayo inaendelea kufanya kazi yake katika wilaya Hai. Mambo mengine zaidi tutaendelea kuwajuza katika taarifa zetu za habari. Enos Masanja, Azam News, Moshi.